Waziri Mkuu wa Albania Edi Rama ametangaza uteuzi wa waziri wa kwanza wa akili unde AI aitwaye DIELLA katika nafasi ya waziri mwenye dhamana ya kusimamia michakato ya zabuni, ununuzi wa bidhaa na huduma za serikali kwa niaba ya wananchi. Lengo la uteuzi huo ni pamoja na uwazi katika manunuzi ya umma, kuondoa upendeleo, ushawishi wa kisiasa na ubinafsi kwa lengo la kupunguza au kuondoa kabisa uhalifu wa rushwa katika manunuzi ya umma. Waziri huyo sio binadamu wa kawaida, bali ni mfumo wa akili bandia uliovishwa sanamu ya mwanamke na kupewa jina DIELLA. Katika muda wa majaribio kazini, kabla ya kuteuliwa katika nafasi hiyo, DIELLA amehudumu katika nafasi ya usaidizi mtandaoni kwenye jukwaa la e-Albania, ambapo amesaidia watu kupata huduma za serikali kwa njia ya digitali, kutoa nyaraka, kujibu maswali ya wananchi, pamoja na huduma nyingine za kijamii kwa njia ya mtandao. Hata hivyo, kuna mjadala mkubwa unaoendelea nchini Albania kuhusu nafasi ya katiba ya nchi hiyo na maamuzi ya uteuzi wa DIELLA, kwa kuwa katiba ya nchi hiyo inamtambua mwanadamu na sio mwajiriwa wa akili unde. Hofu nyingine ni pamoja na uwezekano wa watu kubadili programu alizowekewa DIELLA kwa lengo la kufanya uhalifu. Hata hivyo, endapo teknolojia hiyo itafanya vizuri, itajenga ushawishi kwa nchi nyingine duniani juu ya matumizi ya mfumo wa akili unde katika masuala ya utawala. Albania inakuwa nchi ya kwanza kutumia mfumo wa akili unde katika uongozi wa juu, huku ikionyesha uwazi na uwajibikaji katika hatua za kujiunga na Jumuiya ya Umoja wa Ulaya.